Ule ukaguzi kama ukaguzi wa kukagua chombo cha moto akague. Yeye bajaji inapopita anadai 2000, bajaji inapopita anadai 2000. Kwa hiyo inafikia hatua saa zingine abiria wanapata shida, mtu anaogopa kubeba hapa abiria kuelekea wapi, kuwapeleka sehemu husika, anaogopa askari. Bajaji.
Sasa mimi nimewapa namba ya simu. Ikitokea askari anafanya hivyo, niambieni ni nani na sehemu gani. Sawa?
Sawa.
Hatutaki mbuguziwe kwa namna yoyote.
Tunashukuru sana.
Rais anataka mfanye kazi kwa uhuru, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya nyinyi kujipatia kipato.
Asante sana. Sawa sawa.
Mna familia, mna wadogo zenu, mnawahudumia. Sasa kama mtakuwa mnafukuzwa fukuzwa namna hii, manake hamtaweza kuhudumia familia zenu, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Na nyinyi wenyewe hamtaweza kujihudumia.
Ni kweli.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa asitokee mtu yeyote wa kuwabuguzi.
Tunashukuru sana.
Ikitokea nipigie simu.
Asante sana.
Sawa?
Mheshimiwa, na mimi kuna kero moja inatusumbua hii.
Ndio.
Yaani swala zima mtu mwenye gari akiandikiwa achukue leseni wala ambiwe awekewe bajaji pembeni wala gari iwekwe pembeni. Sasa mimi unaniandikia, unachukua leseni yangu, ukichukua leseni yangu unakaa nayo humu pembeni, mimi najitetea vipi? Kwa sababu kuna askari mwingine sawa, atakuja anataka anikague leseni, nasema iko kwa askari fulani, mimi najua yeye atakuwa na uhakika vipi?
Nani anafanya hivyo?
Wengine hawajasave. Wapo askari wanaotufanyia hivyo,
Sasa mimi ndio maana nimeagiza, ngoja nishuke kabisa kidogo.
kwa sababu
Mimi mwenyewe leseni yangu jana kuna askari kaondoka nao na simfahamu.
Jana kuna askari ameondoka.
Ndiyo simfahamu, lakini kwa sababu ya mvua.
mheshimiwa, mimi mpaka sasa hivi leseni yangu ipo kwa askari.
Hivi nani?
Alichoniambia akaniambia njoo Central, kalipe uje kuchukua Central.
OCD wa hapa ni nani? Daktari.
Ndio.
Sasa naenda kwenye mkutano.
Ndio.
Nitatoa maelekezo kwa askari. Hata yule ambaye amechukua leseni ya nani? Wewe
Leseni yangu mimi iko kwa
Mimi hapa.
wewe
askari.
Mimi mwenyewe jana.
na wewe jana.
Yeah.
Nani, chukua majina ya hawa, atazirudisha. Hatutaki mbuguziwe kwa namna yoyote. Rais anataka vijana kama nyinyi, kwa sababu mmeweza kujiajiri na hata manispaa zetu zinatoa mikopo ya 10%. Kuna vijana wana pikipiki, kuna vijana wana bajaji. Lengo ni nyie muweze kufanya biashara na muweze kurejesha ile mikopo, si ndio? Sasa kama mtaendelea kubuguziwa namna hiyo, mtapata wapi pesa? Lakini sio hiyo tu, kwa sababu kwa nyinyi kufanya kazi ni kama yeye anapofanya kazi analipwa mshahara mwisho wa mwezi, si ndio?
Ndio.
Maana anapokuzuia wewe kufanya biashara au kwa namna yoyote kama hiyo, sijui kusimama barabarani unachukua 2000 2000, maana anakufanya wewe usiweze kupata kipato cha kukuingizia fedha. Lakini kuna wengine ambao najua kwamba hizi bodaboda na bajaji sio zenu, si ndio?
Ndio.
Ni za mabosi wenu ambao mwisho wa siku jioni unatakiwa urejeshe kitu fulani. Sasa anapokuzuia kufanya biashara, maana yake anakutengenezea mazingira ya wewe ukose kazi. Kwa sababu mwisho wa siku huyu mwenye nani asipopata fedha atakunyang'anya hiyo pikipiki na bajaji. Kwa hiyo mimi maelekezo yangu, fanyeni biashara, asitokee mtu wa kuwabuguzi. Namba za simu nimetoa, mnitafute wakati wowote ikitokea. Ukiona napigia sijapokea, niandikie message. Na namba hiyo nimewapa ya WhatsApp, na hizo zingine unaweza ukanitumia message ya kawaida, lakini unaweza ukapiga pia. Kama siko kwenye mkutano au kwenye kikao, ninapokea muda wote, sawa? Lakini